Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu, na leo nitaonyesha jinsi ya kuandaa maembe, ubuyu wa maembe ama achali ya embe. Karibuni sana. Kwa mahitaji niko na ubuyu kikombe kimoja, niko na chumvi kijiko kimoja kidogo, iriki kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, sukari kikombe kimoja ambayo nimeisaga kwenye blender. Niko na rangi nyekundu, niko na maembe ambayo nimeyaosha vizuri nikayamenya, nikayakatakata vipande vidogo vidogo kama vya chips. Kama mnavyoona hapo guys, vipande vidogo vidogo kama vya chips. Na maembe yangu hayajawiva sana wala sio mabichi sana, ni yale ambayo yameanza kuweka rangi kidogo kama mnavyoona. Kwa hiyo nitaanza kuchanganya maembe yangu pamoja na viungo vyote. Nitaanza kuweka chumvi, pilipili manga pamoja na iriki. Kisha nitaweka sukari. Baada ya kuweka sukari nitaweka ubuyu, halafu nitamalizia na rangi nyekundu. Halafu tutaanza kuchanganya. Naanza kuchanganya maembe yangu ili apate kuchanganyika na mchanganyiko wote, yani viungo vyote vichanganyikane na maembe. Unaweza ukachanganya kwa mkono, ila utumie gloves sababu ile rangi itabaki kwenye mikono yako. Au unaweza ukatumia mwiko kama mimi ninavyofanya. Kwa hiyo naendelea kuchanganya. Naendelea kuchanganya mpaka nipate mchanganyiko mzuri. Kama mnavyoona hapo vinaendelea kuchanganyika vizuri, kushikamana vizuri pamoja na maembe. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii please like, share, comment. Naendelea kuchanganya maembe. Kama mnavyoona guys, maembe pamoja na vile viungo vinaendelea kushikamana vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kuchanganya mpaka maembe yangu yatakaposhikamana vizuri pamoja na viungo. Pia guys, kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea hapo baada ya kusubscribe ili kupata notification ya video nitakazokuwa na post. Kama tayari umesha subscribe, asante sana. Kama mnavyoona guys, maembe yanaendelea kushikamana na viungo vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kuchanganya, nitaendelea kuyachanganya vizuri mpaka hapo nitahamisha kutoka kwenye bakuli kwenda kwenye sinia ili niendelee kuyachanganya vizuri. Ili niendelee kuchanganya vizuri na ili nipate nafasi kubwa kwa ajili ya kuyasambaza, kwa ajili ya kuyaanika juani. Kwa hiyo nitahamishia kwenye sinia kubwa pana. Baada ya hapo nitaendelea kuyachanganya tena Taendelea kuchanganya mpaka yashikamane vizuri na maembe. Kama mnavyoona hapo guys, tayari maembe yangu na viungo vimeshikamana vizuri. Unaweza ukaona hapo kuna rojo fulani hivi imetokea hapo kwa sababu ya ile juisi ya maembe. Maembe huwa yanatoa juisi yake, kwa hiyo ukiona hivyo ujue maembe yako yako tayari kwa ajili ya kuanika. Baada ya hapo nayasambaza vizuri, tayari kwa kuanika juani. And there we are. Maembe yetu yako tayari. Nimeanika juani kwa takriban siku 4 kwa sababu ya mvua. Mvua zilinyesha nyesha, kwa hiyo imenichukua siku 4 kukausha maembe yangu. Guys, ni rahisi sana. Please ukijaribu nyumbani usisahau ku comment hapo chini kuniambia umeionaje. Kama mnavyoona guys, maembe ni mazuri, ni matamu, yanavutia. Hii ndo achari ya maembe ama ubuyu wa maembe. Na hapa ndo mwisho wa video hii guys. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana. Bye.